Ikapelekea mpaka mzazi wangu mimi kafa, ndio Simba kaja kushtuka, kumbe huyu kumbe alikuwa anapitia situation fulani. Sisi cha mwanzo ambacho yani watu wengi ambao hawakijui kwangu mimi, kwa nini mimi kwanza sijavunja mkataba pale, mimi mwenyewe ndio nimetaka niondoke. So kama labda amenivunjia mkataba Simba, mimi sijavunja mimi mwenyewe.
Simba hiyo.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto ambazo nimepitia. So wao still walitaka mimi kunitoa kwa mkopo, mimi nikakataa. Nikamwambia no, mimi nataka niondoke moja kwa moja, na nilikuwa na mkataba miaka miwili. Kwa hiyo nimeacha hela pale. Umeona, kwa sababu timu mfano labda nikitaka kuvunja mkataba inabidi kulipe. Kwa hiyo mimi nimeuvunja mwenyewe mkataba. Ikapelekea mpaka mzazi wangu mimi kafa, ndio Simba kaja kushtuka, kumbe huyu kumbe alikuwa anapitia situation fulani sisi na
Bwana, hatujawahi kujipa likizo kwa sababu likizo ni sehemu ambapo mtu anaenda kutulia. Sasa unaona kila kitu kimekaa sawa sawa. Mtafutaji huwa wakati wote yuko kazini. Mimi naitwa Lugano Israel, niko kazini hapa kwa ajili ya kukupa madini na stori mbalimbali za kimichezo, na hapa niko na nafasi nzuri sana ya kuzungumza na mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakuwa nakumbuka kijana kutoka pale Zanzibar, alikuwa anachezea bila shaka ni Malindi wakati wa mapinduzi kwenye Mapinduzi Cup pale Simba wakawa wameona uwezo wake, wakasema tunamtaka uende pale kwa maana Msimbazi uende kufanya jambo. Anaitwa Mohamed Mussa. Huyu ni kijana ambaye wengi walikuwa naona ubora wake. Nakumbuka wakati anacheza Mbeya City alipita pale akafanya mambo yake akaondoka, baadaye akacheza baadhi ya timu ambazo atakuja kutuambia kwa baadaye alipitia wapi na wapi, lakini kikubwa sana ni kuonana naye na kupiga naye story, atuambie kuhusiana na mipango yake mara baada ya kuondoka pale viunga vya Msimbazi. Yuko Mashujaa sasa hivi, nini ambacho kinaendelea, namba kwake ikoje, anatarajia vipi kurudi Kariakoo kwa maana Simba au Yanga au Azam na vitu kama hivyo. Bwana Mohamed Mussa, vipi?
Poa poa sana, nashukuru Mungu.
Uko vizuri? Kwanza ni furaha kwangu kukutana na wewe kuweza kupiga story kuhusiana na kipaji chako. Ni moja kati ya vijana ambao umebahatika kwenda pale Kariakoo. Unapozungumzia Simba, Yanga, Azam ni kitu kikubwa sana. Hebu tupe historia yako kwa ufupi kidogo kule ambako umetokea mpaka Simba wakaja kuona uwezo wako na nafasi yako ikaingia pale Msimbazi.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunijalia kumaliza mazoezi salama na muda huu niko hapa. Mi story yangu fupi bwana, mimi kwa huku bara nimecheza timu tatu na hii Mashujaa itakuwa ya nne. Nimecheza Mbeya City, nimecheza Gwambina, nimecheza Simba, sasa hivi niko Mashujaa. Ya, kwa hiyo nimetoka zangu Malindi kuja Simba. Nadhani ushasema kwamba nimetoka katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi na ndo Simba akaniona na ndo nikaja Simba. Kwa hiyo sina chengine zaidi ya hicho.
Nakumbuka wakati uko Mbeya City kuna goli moja ambalo ulilifunga, bonge la goli. Sio kama una kumbukumbu vizuri. Hebu ilikuwa ni dhidi ya timu gani? Na ilikuwa dhidi ya Kagera.
Dhidi ya Kagera. Dhidi ya Kagera.
Na ukupata nafasi kubwa sana na Mbeya City ili kushusha moyo kidogo kwenye ligi.
Mbeya City imecheza mechi nyingi sana. Mimi nimeondoka Mbeya City kwa sababu ya injury. Na kipindi kile nikaondoka kwa sababu yakaja yale maradhi ya corona nini nini ndo nikaondoka. Lakini sio kama nilikuwa sipati nafasi. Mwambusi ndo ameniona kule akanisajili, nikaenda nikacheza mechi nyingi tu za mzunguko wa mwanzo. Mzunguko wa pili nafikiri ndo sijapata nafasi sana nikaondoka. Yeah, nikarudi Zanzibar.
Na Gwambina pia kuna bonge la chuki nakumbuka la Gwambina. Sikuwa anacheza timu gani? Si ilikuwa ni Coastal Union?
Na Ruvu Shooting. Yeah, nimepita na Gwambina, namshukuru Mungu alhamdulillah.
So far baadaye ukatoka ukaenda Zanzibar. Unajua ukitoka kwenye soka la Zanzibar, Tanzania bara ukaenda Zanzibar na mwisho siku ukatua pale Malindi, ilikuwaje mazingira yako mpaka unaingia pale?
Malindi pale nyumbani. Kwanza mimi naenda Malindi nimekaa muda mrefu sana nje. Mimi nimetoka zangu Mbeya City nimeenda zangu nyumbani, nimekaa muda mrefu sana nje kwa sababu nikiuguza majeraha yangu. Kwa hiyo nilivyopona mimi nimetokea Mbuyuni, na Mbuyuni na Malindi ni ndugu kabisa hapo na hapo mtaa huo huo. Kwa hiyo mimi nimeenda pale Malindi ili nijishikize, ili niweze kurudi katika form, ili niweze kurudi huko. Na namshukuru Mungu, yani nia yangu nilivyoiweka nimepambana. Bahati nzuri Mungu kajalia Simba, na Simba mimi wamenifuatilia muda mrefu tangu mimi Mbeya City, Simba ilikuwa simu zao zinaita muda. Kwa hiyo mimi kuondoka imekuwa kama Ile kupata injury imeniletea shida, changamoto, kwa hiyo kaja kukutana nao tena Mapinduzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu alhamdulillah.
Kwa umri wako uliokuwa nao na Simba kukuona na ukakaa pale Simba, watu wakawa na matumaini makubwa sana. Unafikiri ni kitu gani ambacho Simba hakikukuwezesha kuwa sehemu ya kikosi ambacho mpaka dakika hii kipo?
Yaani kitu cha mwanzo ambacho yani watu wengi ambao hawakijui kwangu mimi, kwa nini mimi kwanza sijavunja mkataba pale. Mimi mwenyewe ndo nimetaka niondoke. Sio kama labda amenivunjia mkataba Simba.
Simba hiyo?
Mimi sijavunja mimi mwenyewe. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto ambazo nimepitia. So za Simba wala hahusiani Simba. Mimi nimemuuguza mzazi wangu yani inafika mwezi mzima. Alafu bahati mbaya ni Simba walikuwa hawajui huyu mtoto ana stress za nini. Umeona, hata nikipeleka zile ripoti zinachukulia kama kawaida, umeona? Ikapelekea mpaka mzazi wangu mimi kafa, ndio Simba kaja kushtuka, kumbe huyu kumbe alikuwa anapitia situation fulani sisi na ile mimi kanipelekea kwanza mimi nipate muda wa kupumzika. Nisingeweza kucheza kwa muda ule kwa sababu Faza ndo alikuwa kila kitu. Mimi ndo yeye ndo alikuwa ananisimamia mambo yangu yote, Faza kila kitu. Kwa hiyo mimi imenichukua muda mrefu sana kuja kuwa katika hali yangu ambayo ya kawaida. Ndio maana kipindi kile dirisha dogo pale Simba mimi nikapumzika. Watu wakawa wananiuliza yuko wapi nini, nikaacha bwana acha nipumzike zangu, akili ikaisawa.
Na sio kwamba uongozi ulikwambia pumzika, wewe mwenyewe ukawa uendi.
Viongozi ndo wamejua kwamba huyu bwana kafiliwa. Baadaye nikatuma message inabidi nirudi mazoezini. Sasa mimi sijaweza kurudi na ndio kipindi kile dirisha dogo nikakaa zangu nyumbani. Kwa sababu kwa ninayoyapitia na kwa situation ya nyumbani, changamoto ilivyotokea, siwezi kuelezea mambo mengine, lakini ilinibidi mimi nipumzike alafu niwe sawa ndio nije kucheza mpira. So namshukuru Mungu sasa hivi mpaka leo hii niko hivi, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ulijisikia kivipi? Ulijisikiaje mara baada ya kuona uongozi wa Simba unawaambia vitu wanavichukulia poa?
Sitaki kusema vibaya, yani sitaki kusema vibaya, ile ni timu yangu, familia, umeona, na sije kukosana na kiongozi yoyote. Wote nimeishi nao vizuri, na ndio maana hata ilivyopelekea naenda kwa CEO naongea kuhusu masuala ya kuvunja mkataba, tujue tunafanyaje ili nitafute changamoto nyingine. Wao still walitaka mimi kunitoa kwa mkopo, mimi nikakataa. Nikamwambia no, mimi nataka niondoke moja kwa moja, na nilikuwa na mkataba miaka 2. Kwa hiyo nimeacha hela pale. Umeona, kwa sababu timu mfano labda nikitaka kuvunja mkataba inabidi kulipe. Kwa hiyo mimi nimeuvunja mwenyewe mkataba wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na wamenielewa sababu nilizowapa, wameelewa nini huyu mtoto anataka. Kwa hiyo namshukuru Mungu alhamdulillah. Leo hii niko hapa Mungu.
Na wewe kuacha hela Simba unaona sawa sawa hapo, pengine wangekupeleka kwa mkopo na hela ungekuwa umepata na mambo mengine ungekuwa umeyafanya.
Muda mwingine yani katika maisha yani uangalie pesa sasa. Muda mwingine unaangalia ile sehemu ambayo utaenda unaweza kupata nafasi, utacheza kwa amani ili urudi katika ile vita uliokuwepo kule. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nimekuja huku hamna pressure kama pale. Lakini ndo mpira ndo huu, ligi sehemu nadhani mnaiona, ligi imekuwa timu yote inafungwa. Kwa hiyo ligi imekuwa nzuri, mwenyewe nimependa, kuna changamoto nzuri na ndio maana nimekuja huku ili nijitafute tena. Kwa hiyo kurudi nyuma sio kukosea njia.
Ushindani ambao ulikuwepo Simba, wengi, kuna mechi moja nakumbuka ambayo nilikushuhudia kwa muda mrefu walikuwa hakupi nafasi, lakini ukapata nafasi dhidi ya KMC kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, ukafunga. Na mara baada ya kufunga watu wakaanza kusema huyu dogo mbona apewe nafasi na ni mchezaji mzuri, lakini bado kuonekana tena zaidi ya pale. Nafikiri mwalimu anaweza kama amehusika kwenda kuua kipaji chako,
Ujue timu zile kwanza, yani kila mechi finali, yani hamna mechi ndogo pale. Kwa hiyo mechi yote mtu unapopata nafasi unataka ufanye kitu. Yani mchezaji, yani hata zile mechi za mitaani wewe utakuwa yani upambane kucheza na timu yote mko. Kwa hiyo ndio maana kile kitu mimi kwa nafasi nimetaka kufanya jambo ili mradi yani watu wa bwana na yupo soka tajiri wa bora. Na namshukuru Mungu imeenda imefanya vizuri, lakini mwalimu muda mwingine anakuwa na wachezaji wake ambao bwana muda huu atanisaidia, na sio wengine kama ambao tupate nafasi tupambane mazoezini tuwe sawa. Mimi hajanitoa mchezoni kwa sababu ni kwa kawaida kila mwalimu anakuwa na protocol zake. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimeshukulia kawaida kwa sababu sio mara moja labda kwa sehemu mchezi ni kwa kawaida. Yeah.
kwa sababu ile game ulivyofunga, ulifunga magoli mawili moja, na ilikuwa ni mechi muhimu sana ambayo ulifanya.
Nilifunga mawili pale.
Vipi lakini kwa upande wa wachezaji mara baada ya hapo viongozi, nini kilikuwa nazungumzwa mara baada ya kufanya vizuri?
Yani ndio maana kwamba ni tofauti na timu nyingine kwa sababu gani? Kwa sababu unapofunga pale goli yani tofauti na utapofunga Mashujaa.
Watu wanavyokupokea, umeona, unapata vitu vingi, unakutana na mambo ambayo huku huwezi kukutana nayo. In short, kila mtu anajua zile ni timu kubwa ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo kwangu mimi nilijisikia fresh, yeah, nijisikia poa.
Lakini vipi pengine ndoto zako za kurudi tena? Tunaona pia Mashujaa upate nafasi sana. Nini pia changamoto zake?
Mashujaa mimi nimekuja huku na injury pia. Nimekuja Mashujaa na injury. Kwa hiyo mimi mpaka hii nafikiri mechi yangu ya juzi ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza nimecheza hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe Mashujaa amekuja na injury, wamekaa wamenivumilia, hata na wanaponisajili nimewaambia kwamba mimi nina injury hivi na hivyo, wakasema sawa tunakusajili hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndo niko sawa, ndo kwanza narudi mazoezini ili nianze kucheza hizo mechi, lakini sio kama labda nimekuja Mashujaa labda niko sawa, nilikuwa siko sawa. Kwa hiyo ningekuja sawa angeniona mapema tunaanza nacheza. Kwa hiyo sasa hivi wasubirie, sasa hivi niko fresh na ninachoomba Mungu anijalie yani wepesi tu basi, aniepushie injuries ili niweze kusaidia timu yangu.
Watu wanasema kwamba Mohamed Mussa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wachezaji watakuja kuisaidia taifa hapo baadaye. Unakiona kikwazo kipi ambacho unaweza kukutana nacho ukashindwa kutimiza ndoto zako?
Hamna kikwazo. Cha muhimu sisi wachezaji kinachotukumba ni injuries. Changamoto za injury ndio ambazo wachezaji zinazotukumba zinatutoa mchezoni, lakini mara nyingi sana mtu ukipambana mazoezini unaweza kupata nafasi ukaitwa timu ya taifa vizuri tu. Kwa hiyo mimi ninachomuomba Mungu sasa hivi aniepushie tu hizi injury. Kwa kweli yani mashabiki zangu watafurahi, sio? Yeah.
Ulishawahi kupata pengine ushauri wa madaktari? Kwa sababu kitaalamu anasema usipofanya mazoezi ya kutosha angalau 75%, ukifanya chini ya kiwango hicho unaweza kupata madhara ya kupata injury mara nyingi. Ushawahi kupata hiyo? Pengine pia ni changamoto ya ufanyaji wa mazoezi yako, sio mazoezi ya 75%, zaidi ya 75 au 100, inawezekana inasababisha pengine daktari naye na akakwambia.
Nishapata sasa hivi na katika miongozo ambayo amenipa, kwa hiyo nazingatia sana. Na mpira bwana, unaweza hata ukipata hata huo mwongozo, unaweza ukapata hata mazoezini ukaumia nini. Kwa hiyo unachotakiwa muombe Mungu tu akuepushie basi hivyo. Yeah.
Ni mchezaji gani wa kimataifa ambaye sasa hivi ambaye anacheza ndani unaweza ukasema anafanya vizuri sana na unatamani kufika pale alipo sasa hivi?
Kwa kimataifa sio?
Yes. Mchezaji wa kigeni.
Kwa ligi yetu ya ndani wapo wengi, siwezi kutaja mchezaji kweli, lakini
Yes. Kwenye nafasi ambayo unacheza wewe, kuna yupo mchezaji ambaye unasema da, kwa huyu mchezaji naona kuna kitu ambacho mimi naweza nikakifikia na natamani kufika hapo.
hamna cha ajabu, wanafaa vizuri, lakini ndio maana nakwambia siwezi kumtaja mchezaji. Wapo wengi wanafaa vizuri, lakini siwezi kumtaja mchezaji gani na gani. Wapo wengi sana wanafaa vizuri hapa.
Upande wa Simba, wakati tunamalizia Simba, na umepita pale Simba, kuna sehemu ya ushambuliaji ambayo unatumika hiyo nafasi. Kuna Mteba, kuna Ateba, lakini pia kuna Mkwala. Kwa upande wako ni nani ambaye umevutiwa naye kati ya watu wawili? Ukitazama unasema Simba wamesajili mchezaji mzuri sana.
Wote wazuri wale jamaa, wote wazuri. Kwa hiyo mimi siwezi kumchagua mmoja kati ya wale, wote wazuri kwa sababu wote wanaonekana watu wa kufanya kupambana, wote wazuri.